Yeah, ni kwa sababu sio mara ya kwanza. Hata mwaka uliopita wakati za kura za 2022, vijana, wewe niambie ni kijana mgani ambaye alikuwa katika commission ya IEBC? Hakukuwa na mmoja. Na mara mingi hatujakuwa na vijana katika commission. Mara mingi mazungumzo ya masuala ya vijana yamezungumziwa tu wakati tunapewa zile vitu zingine za kule kando, zile vitu ambazo mimi naitwa kwamba ni bouncing castles za vijana kuruka juu na chini, kuruka juu na chini, wakati masuala ambayo yanapikwa yako upande mwingine. Kwa hivyo Nawabu, tunasema kwamba kama saa hii kila kiongozi anatafuta kura ya vijana, saa hii kila kiongozi ukiona wakitoka kule nje for the 2027 campaign, kila mtu anataka kura ya kijana. Na conversation ambayo hata wale watu wa opposition wanasema, ukiwasikiza kina Eugene Wamalwa, ukisikiza kina Rigathi Gachagua, ukiwasikiza wote wanasema nini? Vijana waende wahakikishe kwamba wako na usajili wa kupiga kura, kwa sababu wao ndio wengi. Lakini hakuna mtu ambaye anasema kwamba vijana wahusishwe katika kuhesabu kura, na ndio sababu sisi kama viongozi wa vijana tunasema vijana wako tayari kufanya kazi zaidi ya tatu, kwamba vijana sahihi katika 2027 wako tayari kupiga kura, wako tayari kwamba watajisajili kupiga kura. Kitu cha pili, vijana watasimama hizo kura, babu vijana wanataka kuwa viongozi, wao ndio viongozi ambao wako sasa. Sisi tena sio viongozi wa kesho. Vijana watasimama kura. Mimi mwenyewe nitasimama kule Bungoma kama kuwa seneta wa Bungoma, na vijana wengine wengi watasimama hizi kura, sawa sawa. Na tunasema kitu cha tatu, kwa sababu vijana ndio wengi watapiga kura na vijana ndio wengi watasimama kura, tunasema lazima pia vijana wahusishwe kuhesabu kura. Hatuwezi kuwa tu kwamba tuko huko, hapana. Lazima pia kijana awe katika ile commission ya IEBC. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi wako na yale makaratasi. Kama kwamba unataka makaratasi, vijana wamesoma, vijana wamehitimu. Kwa hivyo tunasema kwamba pia sisi tuwe na mmoja wetu pale, kwa sababu religious community watakuwa na mtu pale, hata katika selection panel wako na religious community, wako na political parties, lakini hakuna youth representation. Kwa hivyo tunasema ni sawa tuliachwa katika selection panel, lakini tusiache katika commission, kwamba katika commission lazima tukuwe na kijana na si kitu ambacho tulianza tu hiyo siku, tumekuwa katika hii process kwa muda. Kitu cha kwanza tulihakikisha vijana wengi sana wameweza kuapply kupata hizo kazi. Kwa hivyo we are aware that the young people have actually applied for those jobs. We are not just speaking out of the blues. We are aware that they have applied. And we also are aware that most of them, actually, if not all those who have applied, actually qualify. So we are just asking for a bare minimum that we do not only want to vote, we don't only want to vie, we also want to be part and parcel of the counting of the vote. And if anything, we are the most energetic. So if we are the most energetic, then give us the most difficult of jobs. And the most difficult of jobs is not to vote, is not to run, is to count. So give the job that needs energy to the youthful people.